Ukamilifu. Mwenzangu wa ishara anaitwa Ann Wangechi, nami ni msomaji wako Sarafina Robi. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBCchannel1 na at Sarafin_Robi. Tukianza ni kuwa serikali imetoa hakikisho kuwa wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha nne wataendelea na masomo yao kwenye taasisi za juu za elimu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akisema kuwa matokeo ya mtihani huo ni ya kuridhisha licha ya janga la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Aliongeza kuwa bodi ya kuwachagua wanafunzi tayari imebaini kuwa vyuo vikuu pamoja na taasisi za kiufundi zina nafasi za kutosha kwa watahiniwa wote wa mtihani huo wa KCSE. Magoha hata hivyo alihuzunika kuwa watahiniwa 652 walipachikwa mimba na kufanya mtihani wakiwa hospitalini baada ya kujifungua.
Takriban majuma matatu baada ya wanafunzi wa kidato cha nne kukamilisha mtihani wao wa kitaifa licha ya mazingira magumu ya janga la korona, watahiniwa hao 747,161 sasa wamepokea matokeo yao baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuyatangaza katika makao makuu ya baraza la mtihani nchini hapa Nairobi, ambapo amesema ni ya kuridhisha.
Their battle was fought with resilience and ended with grace. Indeed, these candidates navigated one challenge after another that has now left us, all of us, with mirthful faces.
Waziri Magoha amedokeza kwamba wanafunzi wote waliofanya mtihani huo wanatarajiwa kujiunga na taasisi za elimu ya juu.
I have directed the KUCCPS to ensure proper public mobilization and communication to campaigns are put in place to ensure that all interested candidates apply to colleges and TVET institutions of their choice. As you are aware, the government of the Republic of Kenya will pay for these children, and they will also be available to get HELB loans.
Hayo ni kuambatana na mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliofanya mtihani huo wanajiunga na taasisi za elimu ya juu. Jambo la kuhuzunisha ni kwamba visa vya watahiniwa waliopachikwa mimba mwaka huu iliongezeka kutoka 282 mwaka 2019 hadi 652 mwaka 2020.
I also want to castigate our parents in the most severe term possible, that our bodies, which we were given by God through his mercy and grace, are temples of the Holy Spirit. And when the hormones are starting to misbehave in your child, by that time you should have told your child how to control the body. We must get to the root cause, Dr. Gaturu. Why? Who is it that is hoodwinking our children?
Kati ya visa hivyo, kaunti ya Bungoma imenakili visa 43 ikifuatwa na kaunti ya Meru ikiwa na visa 38, Nakuru visa 36, Kisii visa 36 na Nandi visa 31. Hali hiyo hata hivyo huenda ilitokana na likizo ndefu iliyosababishwa na janga la maambukizi ya korona.
More importantly, I want to urge parents and guardians to do more than ever before to talk to your child. Your child does not need money. Your child needs your time and wisdom. Does it mean that the girls who are there during my time were animals? Were they not human beings? They carried themselves with dignity because the parents did their work. As you go to look for money to feed the children, can you also spare a bit of time, please, to talk to your girls? They will listen to you.
Huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu, tume ya kuwaajiri walimu imekariri wito wake kwa walimu kuzingatia kampeni ya chanjo ya ugonjwa wa COVID-19, ambapo kufikia sasa walimu 151,494 wamechanjwa.
The impressive number has been achieved despite the fact that most teachers have been on the move, either during the administration of the examinations or during the marking exercise. Having concluded the examination period, I beseech all teachers to take up the job.
The grade 4 students are still, pupils are still away, which means in many schools we have some extra space where we can keep social distance while learning. The same applies to secondary schools where we don't have Form 4 students for this term.
Tayari walimu 37 wa shule za upili wamefariki kutokana na makali ya korona, wakiwemo walimu wakuu 24 na manaibu watatu na walimu 10.